Mtazamaji wa Epic TV, hii ni Mtaani Kwetu. Kama unavyofahamu, kikawaida huwa tunakutana kuweza kuchimbua chimbua historia ya sehemu fulani, lakini pia wahusika wa hilo eneo, kwa maana ya wazawa, watu ambao wanaishi hapo, wanaweza kutuambia historia, shughuli kubwa ambazo zinafanyika maeneo hayo, lakini kwa nini pia pakaitwa sehemu hiyo hapo. Je, watu wanaokaa maeneo hayo huwa wanapenda kushindana kwenye vitu gani? Mimi naitwa Jane Kishai, lakini pia unaweza kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa kuandika Jane Kishai, yani Janney Kishai, unakuwa unaunganisha Kishai kwa pamoja na kuwa nasomeka Jane Kishai. Lakini nyuma ya kamera amesimama Mohamed bin Yusuf, unaweza kumuita hivyo, lakini pia kwenye mitandao yake ya kijamii unaweza kumpata hivyo. Na hapa mbele yangu niko na mzee ataweza kutuambia yeye kwa ufupi ni nani, lakini pia je, ni mzawa au ni mkazi tu wa Chanika? Mimi naitwa Jane Kishai na leo kwenye Mtaani Kwetu tupo maeneo ya Chanika, niko na maskani hapa, lakini niko na wazee wangu hapa. Atatuambia mzee yeye anaitwa nani, lakini atatuambia kiufupi historia na chimbuko la Chanika. Kwa nini pameitwa Chanika? Historia ya Chanika ikoje? Ni shughuli gani kubwa ambazo zinafanyika hapa Chanika? Watu ama wakazi wa Chanika, wazao wa Chanika wana sifa gani kubwa? Mzee, heshima yako.
Ah, safi tuko.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Mohamed Athmani Zoro.
Mohamed Athman.
Ndio.
Sauti kidogo.
Sawa sawa.
Okay.
Naitwa Mohamed Athmani.
Mohamed Athman. Mzee, hebu tuambie historia ya Chanika. Kwanza tuanzie, wewe ni mzao wa Chanika au ni mkazi tu wa Chanika umefanya kuja tu?
Mimi kwa ujumla ni mkazi tu, nimefanya kuja. Nilikuwa naishi Buguruni, lakini nikaja nikanunua maeneo huku, basi nimehamia huko Chanika. Kwa hiyo sio mzawa wa hapa Chanika.
Sio mzao wa Chanika. Una miaka mingapi toka umeanza kuishi Chanika?
Takribani kama miaka 10.
Miaka 10. Miaka 10 si kidogo. Mzee anatuambia kwamba yeye ana takriban miaka 10 toka ameanza kuishi Chanika. Kwa maana hiyo ana vitu vingi sana ambavyo anavifahamu kuhusiana na Chanika. Tuanzie hapo. Labda wewe ulivyosikia baada ya kuhamia tu Chanika, unaambiwa kwamba historia ya Chanika, kwanza hili neno Chanika lilitokana na nini?
Chanika ni neno tu limekuja tu kutokana na eneo ilivyo, kama majina mengine, kwamba Chanika ni jina tu limejitokeza kwamba hiki ni kitongoji kinaitwa Chanika, basi inaitwa Chanika. Ila Chanika ina vitongoji, kwa sababu Chanika kwanza ilikuwa inaitwa Magenge, ambako ndiko iliko serikali ya kijiji ya Chanika, lakini ikaja ile eneo tuliopo inaitwa Chanika Msumbiji. Na maana ya Chanika Msumbiji ni kwamba kulikuwa na Wamakonde wengi walikuwa wakichonga chonga vinyago hapo ambao wametokea Msumbiji. Sasa kwa kuwa walikuwa Makonde wengi huku, basi ndio ikapatikana jina la neno Chanika Msumbiji, ambako ndio huku mwisho.
Kwa maana hiyo hii Chanika mwisho kuna jina sasa tumelipata. Kwa maana hiyo kwa wale wote ambao mnakuwa mnasikia Chanika Msumbiji, Msumbiji tumepata leo maana kwa nini pameitwa Msumbiji. Na mzee hapa ameweza kutuambia pameitwa Msumbiji kutokana na kwamba mara kwanza alikuwa wanaishi wa Makonde wengi sana, na tunafahamu wa Makonde wanatokea wapi, na ndio maana pakapachikwa jina la Chanika Msumbiji. Sawa, sasa mzee, tunataka tufahamu wakazi ama wazao wa hapa Chanika, labda shughuli zao kubwa wanazozifanya ni zipi?
Shughuli zao kubwa watu wa Chanika wamegawanyika kama sehemu tatu. Kuna wanaofanya biashara, kuna wanaofanya kazi ambao asubuhi wanatoka huko wanaenda mjini makazini, na kuna kulima ambao wanalima wengine mboga mboga, bustani bustani. Ndio asilimia kubwa ya kazi za watu wa Chanika.
Nilishawahi kusikia, sasa sijui itakuwa ina ukweli. Wanasema Chanika nayo kwenye mambo ya hivyo wako vizuri. Sijui umenielewa?
Hapana, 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 sio kweli.
Umenielewa lakini?
Umekuelewa? Lakini sio kweli.
Sio kweli.
Kweli, sio kweli.
Haya, watu ambao wanaishi Chanika hapa, sifa yao kubwa wako vipi? Tofauti na hivyo ambavyo umesema shughuli zao, labda kuna wakulima na wafanyabiashara na vitu vingine tofauti tofauti, lakini sasa nataka nifahamu wao wenyewe sasa hapa shughuli zao kubwa zinakuwa ni vipi? Yani wako vipi? Yani hulka zao kwa asilimia kubwa.
Unajua huruka ya watu wa Chanika kwanza ni watu ambao wengi wamehamia. Wacha wazao ambao wapo hapa, lakini kuna wengi wamehamia kutoka sehemu mbalimbali wamekuja hapa. Lakini Chanika ni watu wakarimu kama unavyoona hapa, tumejaa watu chungu nzima hapa, tunajifurahisha na mchezo wa bao, wengi wanakunywa kahawa, wengi wanacheza draft pale.
Unaona? Kwa hiyo ni sehemu ambayo tuna ule ukarimu, ukaribu ambao tunajenga kama undugu, jamaa, tunafahamiana vizuri, tunaishi vizuri, tunaongea vizuri. Unaona? Na watu wengi wanapenda kuchanika na wengi wanahamia na tunawapokea na tunawakaribisha. Wanataka kuja Chanika, karibuni. Chanika ni sehemu moja tulivu na yenye nzuri ya kuweza kuishi. Haina shida yoyote.
Hakuna shida yoyote.
Hakuna shida yoyote, maji hapo, kila kitu.
Mzee anasema kwamba Chanika hakuna shida yoyote, maji yapo na kile kitu kinapatikana hapa. Mimi nataka uniambie tu kuhusiana na maskani yenu ambao mnakaa hapa mnacheza bao. Nimeona kwa asilimia kubwa kuna wazee, lakini pia kuna wababa makamo, vijana hali kadhalika pia wapo hapa. Nataka nifahamu ni vitu gani ambavyo sana mnakuwa mnazungumza mkiwa hapa maskani.
Maskani, unajua kama maskani kuna mengi yanazungumzwa. Kuna ushabiki wa mambo ya mpira, Simba na Yanga hapa ndo wanaongea sana. Unaona? Na kama au mchezo wenyewe hii ambayo ni mchezo ya mabao, nini madrafti. Kwa hiyo tunakaa ile ubishani, wewe unakufunga mimi unifunge, basi yani ili mradi burudani. Tukitoka hapa muda umeisha, kila mtu anaenda kupumzika nyumbani. Kwa hiyo tuko katika burudani.
Sasa mzee huyo ndo ameweza kutuambia historia ya Chanika kwa vile ambavyo yeye anaelewa, kwa sababu amekaa Chanika kwa takriban miaka 10. Ukiangalia miaka 10 ni miaka mingi sana kuweza kufahamu sehemu. Kwa mtu ambaye ufahamu wake uko haraka, anaweza kukaa sehemu kwa mwezi mmoja tu na akaweza kufahamu baadhi ya mambo. Je, miaka 10 inakuwaje? Basi sawa, mimi acha nikuache mzee uendelee na kupiga story na wenzako, lakini pia kama unaendelea kucheza bao nikutakie siku njema. Nitakwenda kuzungumza na mtu mwingine atuambie kiupande wake yeye.
Asante sana, nashukuru, karibuni sana na tunawakaribisha wote ambao wanaipenda Chanika. Chanika ni sehemu tulivu, Chanika ni sehemu nzuri, Chanika ina maendeleo. Yaani tunaomba hata serikali ingetuangalia tutengeneze miundombinu vizuri ili tuendelee kuishi vizuri na ikiwezekana hata tupate wilaya, maana Chanika ni kubwa kubwa sana, yani huwezi ukaimaliza kwa kutembea kwa siku moja. Ni kubwa, ina vitongoji chongo mzima.
Sawa sawa, lakini kabla sijamaliza tena hapo, nataka unitajie maeneo ya Chanika ambayo kidogo majina yake ukiyasikia unaweza ukafananisha na sehemu nyingine, kama ulivyotuambia Msumbiji, mtu anaweza akafikiria pengine nchi Msumbiji. Kuna maeneo mengine ambayo kidogo majina yao yana utata kwa hapa Chanika.
Chanika yani utata hakuna, ila Chanika kama nilivyosema ni kubwa, ina vitongoji vingi. Kuna Nzasa ni Chanika, utakuta kuna Yongwe ni Chanika, utakuta Magenge ni Chanika, naona utakuta sijui Tungini ni Chanika, yani maeneo mengi ni mengi, kwa sababu Chanika kubwa kama nilivyosema. Kuna maeneo yanaitwa Kidugalo, kuna maeneo yanaitwa Chambala, yote ni Chanika hiyo ambayo huwezi ukaimaliza. Nguvu kazi yote ni Chanika. Kwa hiyo yani Chanika ni kubwa mno kwa ujumla. Ndio maana nikasema iko siku serikali tuangalie tupate hata wilaya iwe wilaya Chanika, maana ni kubwa.
Ombi lake mzee anasema kwamba ikiwezekana serikali waangalie Chanika iwe wilaya na sio tu kwamba sehemu fulani Chanika Chanika kama maeneo mengine. Kama nilivyokuambia, hii ni Epic TV na hapa ni kitaani kwetu. Tunafahamu, tunachimbua maeneo tofauti tofauti, lakini pia tunafahamu historia ya maeneo tofauti tofauti, shughuli kubwa ambazo zinafanyika hapo. Mimi ni Jenny Kishai na hii ni Epic TV. Kama tunavyokuambia siku zote, Epic TV si kikawaida.